Apewe sifa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kupitia mwanaye ambaye ni mkombozi na ni Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sehemu ya pili ya ule ujumbe ambao Mungu alishiriki kuhusiana na mipira ya kondom makanisani, na Mungu akakemea vikali kupitia neno lake. Basi hii sehemu inazungumzia audio adultery, usherati wa mazungumzo. Hii pia ni mojawapo ya dhambi ambayo imekuwa makanisani, wakati watu wakiwa wanaendelea kuhudumu, wengine kama wafundishaji wa Biblia ama wasomi wa Biblia, yani theolojia, wengine pia kama wapigaji vyombo, wapigaji gita, wapigaji piano, waimbaji wa kwaya, walimu wa Sunday school na sehemu zingine zile, wainjilisti, hata mapastors. Hii inaongea kuhusiana usherati wa mazungumzo, yani audio adultery. Mojawapo nikieleza kwa uwezo wa Mungu nini pia imenisukuma ni kuhusiana na ushuhuda. Niko na mmoja wa rafiki yangu ambaye nampenda ndani ya Kristo, alinielezea haya. Aliniambia alinyongwa na mfupa wa samaki. Alikuwa kila samaki, alafu akanyongwa na mfupa. Huu mfupa ukawa umemsumbua, umempatia dhiki kubwa sana katika maisha yake. Alipokuwa ananieleza hivi, ni mmoja wa mpendwa ambaye huwa kwa uwezo wa Mungu na kwa Roho wa Mungu huwa anashiriki naye Injili. Ni nafsi ambayo Mungu anaitafuta, ni nafsi ambayo Yesu Kristo anaitafuta. So Mungu amekuwa akimuhimiza sana ageuke kutoka kwa uovu wake, ageuke kutoka kwa dhambi, asome neno la Mungu. Yamkini Mungu atampatia huzuni ya kiungu, atampatia toba na atampatia wokovu. Basi akawa ananieleza, nikawa nafikiria katika ulimwengu wa roho ni nini inaweza kuwa inasababisha hii. Hakika kitu chochote kiovu kikitokea, sababu huwa ni mbili: aidha huwa ni jaribu, ama huwa kuna uovu umefanya ama nimefanya. Sasa ile hasira ya Mungu inaletwa wazi. Iko katika Warumi 1 mstari wa 18. Hasira ya Mungu imeletwa wazi kwa watu wote wanaotenda maovu. Alafu Warumi 2 sasa mstari wa 6, Mungu anasema atamlipa kila mwanadamu sawasawa na matendo yake. Ukisoma mstari wa 8 na 9 inasema dhiki na shida, dhiki na shida kwa kila nafsi itendayo uovu, kwanza kwa Myahudi alafu kwa mtu wa mataifa. So nikawa kwa uwezo wa Mungu napambanua ni nini inaweza kuwa sababu ya hii. Nikawa namueleza kuna nini ilitokea kabla upokee ino simu ilikuwa samani, kabla unyongwe na huo mfupa ulikuwa unafanya nini? Ndio akatafuta, akawa kwa uaminifu akasema, nilipigiwa simu na mtu ambaye alikuwa girlfriend yangu, yani alikuwa na mpenzi wa kike, walikuwa wanashiriki tendo la ndoa na hawajaoana, yani walikuwa kwa uzinzi. Kabla aoe huyu mwanamke walikuwa na uhusiano, na hata alipoingia pia katika ndoa bado aliendelea na huo uhusiano kwa muda. Naona? So alipokuwa anaongea na huyu mwanamke ambaye alikuwa girlfriend yake, ambaye alikuwa anafanya naye uzinzi na sasa ameoa, akaongea na huyu mwanamke kama dakika 10 hivi, kulingana na kile ambacho alikuwa anakieleza. Dakika 10 kwa mazungumzo na mwanamke ambaye alikuwa mpenzi wake, walikuwa wanashiriki tendo la ndoa, walikuwa wanafanya uchafuo wote, na sasa ameoa, na akaongea na huyu mwanamke wa zamani dakika kama 10. Na kwa uwezo wa Mungu kamuuliza, ulikuwa wasikiaje katika moyo? Akaniambia, kusema ukweli nilikuwa nasikia raha. Alikuwa anafurahishwa, alikuwa anafurahi katika moyo. Kweli huu ni uovu. Haufai kuongea na mwanamke ambaye alikuwa mpenzi wako na sasa yuko katika ndoa, na waongea naye na wafurahi katika moyo, yani wahisi hisia nzuri katika moyo. Hii ni uovu, huu ni uovu. Akawa anashindana kidogo. Sasa wataka nisikiaje? Wataka nisikiaje? Wataka nisikie vibaya? Kweli sikuwa na neno la kumwambia, lakini ilikuwa ni hakika Afai kupokea hiyo simu na kuendelea kuongea naye masaa marefu kiasi ya kwamba kuna hisia ndani ya moyo wake zamfanya ahisi vizuri. Sasa wataka nihisi vipi? Wataka nihisi vipi? Wataka nihisi vibaya? Kweli ikawa afai kuhisi vizuri, anafaa ahisi Kristo. Anafaa ahisi Kristo, na kama haisi Kristo basi inamaanisha atahisi hisia zingine katika moyo. Na haya mazungumzo matamu kutoka kwa huyu mwanamke, haya mazungumzo, umepotea, nimekumisi. Na huyu mwanamke ameolewa pia. Hii sasa ndio yale tunayaongelea, uzinzi ama usherati wa mazungumzo, audio adultery. Baada ya muda kidogo tu akaingia kula sima. Alipokuwa anakula ile sima sasa, mfupa wa samaki ambao haijatokea katika maisha yake ukabaki kwa koo, ukamkaba pale kwa koo, ikashika kabisa na ikamsumbua kabisa. Kabidi akimbie, ajaribu kuweka vidole, haiwezekani. Ajaribu kujitapisha, haiwezekani. Akakimbia hospitali ya kwanza, haiwezekani. Akaenda hospitali ya pili, akaambiwa pesa ni nyingi. Basi ikabidi, kwa sababu alikuwa hana njia, akaambiwa awache simu. Ikabidi alipe ile kiwango alikuwa nayo, na ikabidi apeane ile simu aende kazini hata bila simu. Alafu kesho yake tena amke atafute ile pesa ili aende alipe aweze kukomboa ile simu. Naweza kuona ni dhiki kubwa kiasi gani. Hii imetokana na nini? Mazungumzo. Haya mazungumzo yameongoza nafsi yake, yameongoza roho yake ishiriki kitu kinaitwa usherati, bila hata kujua, bila hata kukutana na huyu mwanamke, bila hata kugusana kimwili na huyu mwanamke. Tayari huyu rafiki yangu alikuwa tayari yuko katika dhambi ya usherati. Tayari huyu rafiki yangu mpendwa ameshiriki usherati katika moyo wake. Hii haikuwa kitambo, hata siku 7 hazijapita, hata siku 5 natumai hazijapita, akinieleza huu ujumbe. Ndio maana Mungu amependezwa kuweka wazi. Na pia ni mtu ambaye pia anahudumu, anaenda kanisani, na naomba zaidi na zaidi Yesu Kristo aweze kuokoa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukiangalia kitabu cha Kutoka 20, kuna amri ambayo Mungu anatupatia. Kutoka 20 mstari wa 14, Mungu ananiambia na anakuambia usizini, usizini. Soma Kutoka 20 mstari wa kwanza. Ndipo Mungu akasema maneno haya. Ndipo Mungu akasema maneno haya yote. Haya ni maneno ya Mungu, na neno ambalo Mungu anasema ni mstari wa 14, usizini. Ufunuo tumesoma moja, alafu tunasoma mstari wa 14. Tunasoma moja, ndipo Mungu akasema maneno haya yote, usizini. Mungu anasimama na anamwambia mwanadamu, anakuambia wewe na ananiambia mimi, usizini. Neno lililotoka katika kinywa cha Mungu. Muumba wako anakuambia usizini. Basi tukiangalia kitabu cha Mathayo, kitu ambacho unafaa uelewe, kuzini kuko katika njia tofauti tofauti. Waweza kuangalia mwanamke ama waweza kumwangalia mwanaume ukawa unamtamani kwa moyo wako. Hiyo haina tofauti na umemchukua huyo mwanaume ama umemchukua huyo mwanamke, mkaenda mkazini, mkashiriki kitendo. Hiyo ni uzinifu mbele za macho ya Bwana. Huo ni uzinifu. Hiyo inaitwa visual adultery, yani uzinzi ama usherati wa kutazama. Nimemtazama alafu nimezini naye kwa kumtamani kwa moyo. Uzinzi, usherati unaanza kwa moyo, zina inaanza kwa moyo.
Ndio maana ukiangalia Mathayo 5 mstari ni wa 20, Mathayo 5:27. Haya ni maneno ambayo yalitoka kwa kinywa cha Yesu Kristo. Tumeona maneno ambayo yametoka kwa kinywa cha Mungu akituambia tusizini. Na huenda waweza kuwa unaangalia pornografia, huenda unaweza kuwa unaangalia wanawake na unawatamani kwa moyo ama wanaume, alafu unasema mimi sizini, mimi sikutani kimwili na mwanamke ama mwanaume. Lakini Yesu anakuja anatupatia ufafanuzi pia wa ndani kabisa kupitia Roho wa Mungu. Mungu ametuambia tusizini, ya tusiende kimwili nje ya ndoa ama kabla tujaoa, tusishiriki tendo la ndoa, tusikutane kimwili. Na pia kuna zinaa ambayo Yesu anaiongelea. Zinaa inaanza kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 5 mstari wa 27, mmesikia kwamba ilinenwa usizini. Yesu anatuambia tumesikia tayari kutoka kwa kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 14, tumeambiwa tusizini. Mmesikia kwamba, hii ni Mathayo 5 mstari wa 27 na 28. Mmesikia kwamba imenenwa msizini, lakini mimi nawaambia, Yesu anatuambia kwamba yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Huyu rafiki yangu alikuwa anaongea na ule mwanamke, anaongea naye, ananiambia roho yake inasikia, anasikia vizuri sana ndani ya roho. Natumai ukisikia vizuri ina maana hisia, waanza kukumbuka kile kitendo ambacho ulikifanya katika haya mazungumzo matamu. Kumbe kile kitu ambacho kilikuwa kinafanyika katika moyo wake ilikuwa anazini kwa moyo. Ni sawa na amemshika mkono, wameenda katika nyumba ya uzinifu na wakazini, wakafanya kile kitendo cha zinaa. Tarejelea tena tafadhali, Mathayo 5 mstari wa 27, mmesikia kwamba ikinenwa usizini. Tumeisikia katika Kutoka 20 mstari wa 14, lakini mimi nawaambia kwamba yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. So kama waona venye Yesu anasema, ukimtamani mwanamke ama mwanaume katika moyo wako, ukizidi kumtamani, pengine mwanamke umbo lake, nywele yake, sura yake, mazungumzo yake, chochote kile ambacho kinaweza kuongoza umtamani huyo mwanamke, Yesu anasema tayari umezini naye kwa moyo. Si kumwangalia. Kumwangalia si shida, naweza muangalia kweli, manake macho yako tu wazi, lakini kuna kumwangalia na huku moyo unatenda kazi. Kuna kusikia sauti na huku moyo unafurahi. Endelea kuongea tafadhali. Moyo unafurahi kiasi ya kwamba hisia zinajengwa. Nikimwangalia tu, nikiwa na hisia naye tayari nimezini kwa moyo. Ukisikia sauti tu ikikufurahisha, ukiendelea, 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 hisia zikiamshwa, basi umezini naye kwa moyo. Hivyo ndo Mungu anataka tuone. Mstari wa 28, kitabu tunasoma ni Mathayo 5. Acha tuangalie mstari wa 28. Jicho lako la kuume likikusababisha kutenda dhambi, ling'oe. Dhambi ambayo Yesu anaiongelea ni dhambi ya kuangalia na kutamani. Ulitupe mbali, ni afadhali kwako kupoteza kiungo kimoja cha mwili wako kuliko mwili wako mzima ukatupwa jehanamu. Basi kuna hatari kubwa, kwa sababu nikiendelea kuzini kwa macho kwa kuangalia visual adultery, pia kuangalia pornografia, kuangalia wanawake na wanaume kwa kuwatamani, basi kuna hatari. Yesu ananiambia, anakwambia ikiwa utaendelea kufurahia hiyo katika moyo wako, basi inamaanisha katika moyo unashiriki kitu ambacho inaitwa usherati wa moyo. Usherati unaanza kwa moyo, unakuja kwa kile kitendo halisi. Na Yesu ananiambia nikiendelea kupokea hizo hisia, nikiendelea kuzini katika moyo, nikiendelea kukumbatia hiyo hisia bila kutubu, yani kugeuka na kutupilia mbali huo uchafu, Yesu ananiambia na anakuambia kuna madhara. Hatari yake ni kwamba utatupwa katika ziwa la moto ama jehanamu. Chochote ambacho kinanisababisha niwe katika visual adultery. Tumeona usherati unaanza kwa moyo. Chochote ambacho kinanisababisha nihusike katika usherati wa moyo, usherati wa moyo pasipo kukutana kimwili, usherati wa moyo. Yesu ananiambia kama ni jicho ling'oe na ulitupe. Haimaanishi ung'oe macho yako kwa njia ya kimwili, physical. Anamaanisha utubu. Kutubu ni kutupilia mbali huo uovu na kuachana nao. Ezekieli inaeleza hivyo, Ezekieli 18 mstari wa 30 na 31. Nitawahukumu wenye nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote mlio yatenda, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. So kutubu ni kutupilia mbali makosa uliyoyatenda. Jicho lalifanya nizini na Bwana niling'oe, nilitupilie mbali. Inamaanisha nigeuke kutoka kwa uovu huo na niachane nao. Mstari wa 31, Ezekieli 18:31. Yesu ananiambia, Yesu anakuambia, tupilieni mbali makosa yenu yote mlioyatenda. Tupilieni mbali makosa yenu yote mlioyatenda. So kutupilia mbali ni sawa na kung'oa hilo jicho na kulitupa. Kufikia paka hapo tumeona kuna zinaa ile Mungu anatuambia tusizini. Sasa tumekuwa tukifikiria ni kuzini kwa mwili. So Yesu anafafanua zaidi, mulisikia mkiambiwa msizini. Alafu anatueleza kwamba kuna uzinzi, kuna zinaa ya moyo, kuna usherati wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Anatuonyesha kuna tendo la usherati linafanyika kwa moyo. Usherati hauanzi, hauhesabiwi tu unapokutana na msichana ama unapokutana na kijana ama unapokutana na msichana. Haianzii hapo, inaanzia wakati umeanza kumtamani kwa moyo, umeanza kuzini naye tayari kwa moyo. Alafu sasa kile kitendo ni kama tunda, mbegu tayari iko ndani ya moyo. Alafu sasa kile ambacho kinafanyika, kile ambacho mnakutana alafu mnakifanya ni kitu ambacho tayari kishafanyika kwa ulimwengu wa moyo. Sasa ni matunda tu yake. Lakini Mungu akikuhesabia uzinzi, usherati, zinaa, anaihesabu ukianza, inaanzia kwa moyo. Sio wakati nimekutana naye alafu tumetenda. Bwana Yesu asiruhusu hilo. Ama si wakati wewe umekutana naye alafu mumetenda kile kitendo. Tayari kabla kile kitendo Mungu tayari ishaandikwa kwa kitabu cha Matendo, vitabu vya Matendo ishaandikwa hilo tendo kwamba tarehe fulani ulizini tayari kwa moyo. So ile tarehe nyingine mkija kukutana naye, Mungu tayari ashaandika hiyo tarehe umezini. Sasa ile sayari waendelea kuchangia ile dhambi, waendelea kuchangia ule uovu. Bwana Yesu asifiwe kwa ufunuo huo. Yesu anatuonyesha kwa moyo ndio usherati unaanza. Basi ukiangalia pia kitabu cha Methali, Mungu anazidi kutuongelesha ili tuweze kuwa makini sana na mioyo yetu, tuweze kuilinda mioyo yetu. Na kama umekuwa ukifanya uchafu huo, basi Mungu anakuhubiria na ananihubiria pia ili tuweze kutubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa uchafu huo. Kutubu si kuendelea na huo uchafu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa uchafu huo. Kitabu tunataka kusome kwa uwezo wa Mungu ni Methali 6, Methali 6 mstari wa 25. Bado tunaangalia mahali zinaa inaanzia na usherati unaanzia. Moyo wako usitamani uzuri wake. Ona venye Mungu anazidi kusisitiza, moyo wako usitamani uzuri wake. Mungu anasema moyo kwa sababu tumeona Mungu akituambia tusizini, na tukaona Yesu Kristo katika Mathayo 5 mstari wa 27, Yesu akituambia tukitamani katika moyo wetu tayari tumezini katika mioyo yetu. Zinaa inaanza kwa moyo. Katika Methali, huyu kiongozi ambaye kupitia Roho wa Mungu anaongea, ambaye ni Sulemani, Solomon, anasisitiza haya. Solomon alikuwa na wanawake wengi 1000. So Solomon pia anaelewa Anaelewa zinaa inaanzia wapi. Ndio maana anatuonya, anatuambia Methali 6 mstari wa 25, moyo wako usitamani uzuri wake. Solomon alikuwa na wanawake wengi sana. Kama kuna mtu ambaye alikuwa na wanawake wengi ni Solomon, na hakuna mtu atakuwa na wanawake wengi kama Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Ya Mungu anatuonyesha kupitia kwa huyu Sulemani ambaye hapa alikuwa anatubu. Sulemani alikuwa anatubu, akiandika Methali, akiandika Mhubiri, alikuwa anatubu. Alikuwa anatubu. Sulemani yuko katika toba. Ndio maana anatuonya, anatuambia moyo wako usitamani uzuri wake, kwa sababu moyo wake Sulemani ulitamani uzuri wa wanawake hata wa Misri, wanawake hata wa Moabu, na Mungu alikuwa amemkanya. So Sulemani ni mfano bora wa kukuonya wewe ambaye unapenda wanawake, wa kutuonya sisi ambaye uko nyuma pia tulikuwa na dhambi hii. Hatushiriki nao, lakini tunashiriki nao kwa moyo, katika siri ya moyo. Ndio maana Sulemani, Kristo wanatuonya, moyo wako, moyo wangu usitamani uzuri wake, wala macho yake yasikuteke, yasikuteke, macho yake yasikuteke. Wako wanawake wanajua kucheza na macho. Mwanamume anasema ashaanguka kwa usherati wa moyo. Anasema jamani, macho yake, macho yake, macho yake, macho yake. Mungu anakuambia, Mungu ananiambia, moyo wako usitamani uzuri wake. So kila wakati ili andiko linafaa liwe kwa moyo wangu. Kila wakati ili andiko linafaa liwe kwa moyo wangu. Na hii ndio njia ya kulinda. Hii ndio njia ya kulinda moyo wako. Maana pia kwa Methali tumeambiwa, Methali 4:23 tumeambiwa linda moyo wako. Mungu akipenda tutafikia hapo. Linda moyo wako. Utalindaje moyo wako na ino zinaa? Mungu ananiambia, Mungu anakuambia kwa kuweka neno lake ndani ya moyo wako. Neno ndio linanifanya nilinde moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno la Methali 6 mstari wa 25, moyo wako usitamani uzuri wake. Moyo wangu usitamani uzuri wake, wala macho yake. So akizungusha macho, akikuzungushia macho, kulinda moyo wako na kulinda moyo wangu mimi ni kukumbuka ili andiko, moyo wangu, moyo wako usitamani uzuri wake, wala macho yake yasikuteke. So zungusha macho venye unazungusha mwanamke, lakini Mungu anatupatia askari wa kulinda moyo wetu ambao ni neno lake. Kuna wanaume pia wanazungusha macho kwa wanawake, wanawazungushia, wanawafungia fungia macho. Mwanamke, mwanaume akikuzungushia hayo macho, linda moyo wako, linda moyo wako, kwa sababu usipolinda na ili andiko, macho yake atakuteka. Wengine wanazungusha misuli yao, wanaume wengine wanazungusha misuli yao, wanavaa vishati ambao vinaonyesha sehemu yao ya mwili, alafu wanawafanya wengine wanatamani, wanatekwa, wanazini katika mioyo yao. Na hatari hiyo, kama hilo jicho hautalitoa, kama hutatubu njia hiyo kwa kulinda moyo wako, kwa kuweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, kwa kulikumbuka na kwa kutii, basi utaingia jehanamu. Hivyo ndio Yesu Kristo anatuhakikishia, utaingia jehanamu. Linda moyo wako. Methali 4:23. Utalinda vipi? Methali 6 mstari wa 25. Moyo wako usitamani uzuri wake, wala macho yake yasikuteke. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Mungu anazidi kusisitiza. So kabla uende kwa kitendo cha ndoa, yafaa uelewe tafadhali, kabla uende katika hiyo kitendo cha uzinzi, si ndoa, cha uzinzi wa mwili, huwa tayari unazini kwa moyo. Manake ndani ya moyo ndio hutoka mawazo mabaya. So katika moyo ndio utaanza kutamani, utaanza kumtamani katika moyo, na ukimtamani katika moyo, basi tayari umezini naye. Ukiangalia kitabu cha Marko, kwa moyo ndio hutoka mawazo mabaya. Pia katika sauti, Kama huu rafiki yangu ambaye alikuwa anaongea kwa sauti, anasikia sauti ya yule mwanamke ambaye alikuwa mpenzi wake wa kale, ambao alikuwa kwa uzinzi. Akisikia ile sauti yake, moyo wake unafurahi. Kumbe ajui kwamba tayari anazini na huyo mwanamke kwa moyo, kwa sababu utakaposikia sauti hiyo, sauti ikiteka nyara moyo wako, utazini naye kwa moyo wako. Na ukizini kwa moyo, utataka tena uongee tena, manake tendo la zinaa, mkate wa kuibiwa, naambiwa hivyo katika Methali, mkate wa kuibiwa huwa ni mtamu zaidi ya ule ambao ni wa halali. Ule mkate ambao umenunua utahisi si mtamu, lakini ule ambao unauiba, stolen bread, stolen water, huwa ni tamu zaidi. Akiongea na mke wake kwa simu hasikii utamu zaidi akiongea na ule mpenzi wake wa zamani, anasikia utamu zaidi, kwa sababu dhambi huwa ni tamu zaidi, kwa sababu mkate wa kuibiwa huwa ni mtamu zaidi, maji ya kuibiwa huwa ni matamu zaidi, kwa sababu hiyo inakutongoza ili ikuweke jehanamu. Ni kazi ya ibilisi shetani. So ukiongea na simu na mwanamke inafaa yawe maongelezo mafupi sana, lakini usiendelee, usiendelee, usiendelee kiasi ya kwamba moyo wako ukianza kutamani, we jua tu umetenda tendo la uzinzi. We jua ni sawa na umemchukua na ukalala naye, ukashiriki naye mwili kwa mwili. Hivyo ndo Mungu ananikanya na anakuonya na anakukanya. Mawazo mabaya yanatoka kwa moyo. Tukiangalia Marko 7 mstari wa 21, Marko 7:21. Mungu ananiambia na anakwambia pia, ndio nichukue tahadhari, kwa sababu ngono ama zinaa inaanza kwa moyo. Inaanza kwa moyo, kwa sababu ndani ya moyo ndio hutoka mawazo mabaya. Ndani ya moyo wako ndio hutoka mawazo mabaya, na moyo wangu pia. Tuangalie Marko 7:21. Kwa maana kutoka ndani ya moyo, kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya. So mawazo mabaya yanatoka kwa moyo. Kama vile rafiki yangu ambaye alikuwa akiongea, akisikia ile sauti, akisikia ile sauti, akisikia sauti, moyo wake, mawazo yanatoka kwa moyo wake mabaya. Munaweza rudilia, kumbuka, fikiria, sikia ino sauti. Mawazo mabaya yanaanza kutoka kwa moyo, na mawazo mabaya yakiendelea kutoka kwa moyo, alafu anaanza kupata hisia. Ndio maana akaniambia nilikuwa nasikia vizuri, nilikuwa nasikia raha kweli. Kumbe rafiki yangu ameanguka kwa uzinzi, rafiki yangu ameanguka kwa usherati. Hivyo ndo Mungu anatuambia, kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya. Alianza kupokea mawazo mabaya alipoendelea kukumbatia ile sauti, alipoendelea kucompromise ile sauti ya ule mwanamke, sauti ya ule binti, ikaendelea kumtongoza moyo kweli kweli, mpaka akajipata anafanya usherati wa moyo kweli kweli. Mungu akamwandikia usherati mbinguni, akamwandikia. Ndio maana baada ya kumaliza akila tu sima yake hivi na samaki, mfupa ukashika koo, pa koo lake likasumbuka sana, akasumbuka sana, akawa kwa dhiki kubwa sana, akishindwa kuelewa ni nini imefanyika. Kumbe tayari amefanya usherati kwa moyo na Mungu ameandika mbinguni. Na ndio maana hiyo hasira ya Mungu ilikuwa imeletwa wazi kwake. Hiyo ilikuwa hasira ya Mungu. Manake mawazo mabaya hutoka katika moyo. Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya. Mawazo mabaya kutoka kwa moyo, angalia hilo neno lingine, usherati. Kwa maana kutoka ndani ya mioyo ya watu, Marko 7 mstari 21. Kwa maana kutoka ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Mawazo mabaya alafu usherati. Nitaachia tu hapo kwa sababu tunaangalia sehemu hiyo, usherati. Baada ya usherati kuwa kwa moyo, sasa usherati unatoka nje. Nitaangalia mstari wa 23. Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Baada ya kuwa na mawazo mabaya kwa moyo, Mawazo kwa mabaya yanazaa usherati wa moyo. Alafu Mungu anasema maovu haya yote hutoka ndani ya mtu. Alafu kile kitendo sasa cha kuchukuana, cha kuweka siku, cha kupanga wakati ili mukitende kile kitendo kwa mwili, lakini tayari kimetendeka kwa moyo. Kama huyu rafiki yangu, kama yale maonyo hakuyasikia, aregele tena kuongea naye kwa simu, aendelee kuongea naye kwa simu. Sasa ile mbegu, ule usherati ambao umefanyika kwa moyo, sasa watapanga siku wakutane, alafu atende kile kitendo. Lakini kabla kitendo, huwa zinaa ishafanyika katika moyo. Acha tuangalie kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 14. Tunaangalia usherati wa kusikia, audio adultery. Licha kuwa pia kwa uwezo wa Mungu, Mungu anaangalia pia kuhusiana na usherati wa macho ama visual adultery, wa kuangalia. So acha tuangalie kitabu pia ya Yakobo. Zinaa inaanza kwa moyo, alafu zinaa ukishafanya kwa moyo, matokeo yake yanaonekana kwa kitendo. Kitabu tunasoma ni Yakobo 1 mstari ni wa 14. Lakini kila mtu hujaribiwa wakati anapovutwa na kudanganywa na tamaa zake mwenyewe zilizo mbaya. Lakini kila mtu hujaribiwa wakati anapovutwa. Nimeona mwanamke, nimeongea naye, sauti yake imevuta moyo wangu, nimeanza kumtamani. Najaribiwa, tayari niko katika dhambi ya usherati ama uko katika dhambi ya uzinzi. Yakobo 1 mstari wa 14. Lakini kila mtu hujaribiwa wakati anapovutwa na kudanganywa na tamaa zake mwenyewe zilizo mbaya. Basi ile tamaa, ushaongea naye, umesikia sauti yake nyororo imekuvuta, basi hiyo tamaa, Mungu anasema utajaribiwa na hiyo tamaa. Basi hiyo tamaa mbaya ikishachukua mimba, hiyo tamaa kwa moyo, nimemtamani sauti yake, nataka nikutane naye, na anaongea vizuri pia, yuko karibu, yuko tayari kukutana na mimi, tayari nafanya uzinzi, nafanya usherati, tayari wewe unafanya usherati. Hiyo tamaa sasa tuambiwa inabeba mimba. Sasa kuna mimba, umebeba mimba ya usherati kwa moyo, umebeba mimba ya usherati, ya uzinzi. Mimba ya uzinzi iko kwa moyo, inangoja miezi 9, inangoja muda wake izaliwe. Nikisema miezi 9 imaanishi ni miezi 9 ile tunafikiria. Mimba ya usherati ikibebwa kwa moyo, mimba ya usherati ikibebwa kwa moyo inaweza chukua hata siku na ikazaliwa. Haina muda maalum, haina mwezi maalum. Naweza ongea kwa simu leo na Mungu asiruhusu, Mungu asiruhusu. Waweza ongea kwa simu leo upate miss call, upige kumbe ilikuwa wrong number, usikie sauti nyororo kweli, ama usikie sauti ya mwanaume ambao unapenda kuisikia, alafu mwambie kwani uko wapi? Akwambie niko tu hapa. Ah, mimi pia niko hapo. Ah, kweli. Wewe umwambie ama yeye akwambie, na sauti yako ni nzuri, uanze kucheka, ama yeye aanze kucheka ama uanze kucheka. Akwambia si tungekutana basi, sisi ni majirani. Mwambie ni vyema, mimi pia nawaza hilo hilo. Hiyo hiyo siku pa mkutane. Alafu kwa sababu tayari mlikuwa mumeongea kwa moyo, tayari umetekwa nyara na sauti yake nyembamba ama nzito kama ya simba, umeipenda ino sauti, tayari ndani ya moyo tunaambua umebeba mimba ya usherati. Tayari umebeba mimba ya usherati, moyo wako unakuwa na mimba ya usherati. Hiyo ni siku ya kwanza, alafu mnapata nafasi, mnakutana. Ah, ukimuona kweli ni chaguo la moyo wako. Moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, asema Bwana.
Katika Yeremia mstari wa 17:5-9, moyo ni mdanganyifu. Ukimwona ni ile type moyo wangu unataka. Yeye akikuona ni ile type moyo wangu unataka. Kweli ni wewe, lakini mwisho wake mnaishia kutenda lile tendo ambalo tayari ndani ya moyo mlikuwa na mimba ya usherati. Mimba ya usherati imezaliwa, pa tamaa mbaya. Umecompromise, umekumbatia ile sauti, umetekwa nyara na macho yake, umetekwa nyara na sauti yake. Mstari wa 15, kitabu ni Yakobo 1:15. Basi ile tamaa mbaya ikichukua mimba huzaa dhambi, nayo ile dhambi ikikomaa, ukiendelea na ile tendo, huzaa mauti. Ona venye Mungu anafungua moyo, anatuonyesha undani wa dhambi hii ya audio adultery ama visual adultery, usherati wa mazungumzo ama usherati wa kuangalia, wa mtazamo. Mungu anasema kuna dhambi, kuna mimba, dhambi inazaliwa. Mimba ya usherati iko kwa moyo. Mimba ya usherati, yani moyo unabeba mimba ya usherati. Moyo unabeba mimba ya uzinzi. Moyo unabeba mimba ya zinaa. Alafu huenda kwa siku moja hiyo mimba inazaliwa. So wakati mnapokutana tayari moyo wako ama moyo wangu, kama niko kwa huo uchafu, huwa umebeba mimba. Kama uko kwa ndoa umebeba mimba ya usherati. Mimba ya usherati, yani moyo wako uko na mimba ya usherati. Alafu huwa unaanza kusikia pain, uchungu, unaanza kusikia uchungu. Yani ukishapokea hii sauti ya huyu mwanaume ama mwanamke, unaanza kusikia uchungu kwa moyo. Unasikia uchungu gani? Wataka uweze kukutana naye. Hata wengine huongozwa katika kutumia kitu ambayo inaitwa masturbation. Wanaongozwa katika punyeto kwa sababu wanasikia uchungu katika moyo, wanasikia uchungu. Hilo mimba iko ndani inataka kutoka, inataka hii mimba ya usherati, ya uzinzi, ya zinaa inataka kuzaliwa. Vile vile kama mama anapokuwa na mimba, ikifika ule wakati wake wa kujifungua, huwa anasikia uchungu, yani anataka tu ile mimba itoe alafu apumzike. Ni vivyo hivyo na mimba ama moyo. Mimba ya usherati ikibebwa kwa moyo, mimba ya usherati inabebwa kwa moyo kwa kusikiza audio adultery, kusikiza sauti yake, nimeipenda sauti yake ikiteka moyo wako, nikimwangalia kwa macho, kwa kutazama, nimempenda, ni type ya ambayo moyo wangu unataka. Tayari usherati, mimba ya usherati imeingia. Hii ndio mimba ya usherati inakusumbua, yani nataka nitende hili tendo, na ukitenda hilo tendo ndio sasa ile mimba ya usherati imezaliwa. Ile shida kwa moyo inatulia, nasema afadhali. Lakini we mpumbavu ambao wafanya hivyo, mimi mpumbavu ambaye nilikuwa nafanya hivyo, Mungu ananiambia hatari yake ni kuingia jehanamu. So ili tusipokee mimba ya uzinzi, mimba ya usherati, mimba ya zinaa ndani ya mioyo yetu, Mungu anatuambia katika Methali 4:23, linda moyo wako, linda moyo wako. Kijana, linda moyo wako. Ukilinda moyo wako kwa kulinda moyo wako kwa kuweka neno la Mungu kwamba usitekwe nyara na mawazo yake, usitekwe nyara na hisia zake, usitekwe nyara na maneno yake matamu, usitekwe nyara na umbo lake, usitekwe nyara na chochote kile chake, usiruhusu ingie kwa moyo wako kwa kuweka neno la Mungu. Nijue huu ni uzinzi, nijue kope zake za macho, sauti yake ya muda mrefu. Usinipigie simu tafadhali, nimeolewa. Usinipigie simu tafadhali, nimeoa. Kama ni kunipigia basi mpigie mume wangu, kama ni mwanamke. Kama ni kunipigia mwanamke, usinipigie simu mimi, mpigie mke wangu. Mke wangu ataniambia kile ambacho akitaka. Ama kama ni simu ya dharura ni sawa, tuongee katika ufupi, tuongee katika ufupi.
Usianze nieleza venye huwa wahisi. Mtu wa Mungu, mimi sijaolewa, huwa nahisi hivi, nahisi hivi, nahisi hivi, nahisi upweke, mvua ikinyesha nahisi hivi. Na ni mwanaume na mwanamke wanaongea, na pasta ameoa, na ni mwanamke huyu anamuelezea pasta hisia zake. Haifai. Haifai. Ama ni kijana hawajaoana, lakini huyu anaeleza ule upweke. Ni kijana hajaoa kanisani, alafu ni mwanamke ambaye alikuwa divorce, alafu ama ni widow, alafu anaongea na huyu kijana kwa sababu ni marafiki kanisani. Anambia kweli nahisi upweke. Utamweka huyu kijana kwa majaribu, na shetani atamzungumzia na atapata moyo wa kuja kukusaidia. Na kwanza atapokea mimba ya uzinzi kwa moyo wake. Mimba ya uzinzi itapatikana kwa moyo wake. Alafu atataka kuja kukusaidia na wewe pia, kwa sababu wajua kile ambacho hahitaji kwa huyu kijana, tayari uko na mimba ya usherati. Alafu utataka hiyo mimba itataka izaliwe, na lazima itazaliwa, aidha kwa masturbation ama katika tendo lenyewe, hiyo mimba itazaliwa. Mungu hajatuitia uchafu. Mungu hajatuitia uchafu. Mungu ametuitia utakatifu. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 7. Mungu aliyetuokoa hakutuita kwa uchafu bali utakatifu. Utakatifu si kupokea mimba tu za usherati. Na kuna watu wana mimba za usherati. Wana mimba za usherati. Mungu anataka ufanye abortion kwa hiyo mimba ya usherati. Abortion ifanyike katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mimba ya usherati kwa moyo. Elewa, mimba ya usherati kwa moyo. Mungu anataka ifanywe abortion. Mimba ya usherati kwa moyo. Umemwona mwanamke umemtamani kwa moyo. Umeongea kwa simu umemtamani mwanamke kwa moyo. Wangoja kwenda kutenda kitendo hicho. Mungu anasema kuwe na abortion kwa mimba ya moyo ya usherati. Hilo tendo la usherati lisiende kufanyika katika jina la Yesu Kristo. Itafanyika vipi? Ezekieli ndo inatoa hiyo mimba. Ezekieli 18, Ezekieli 18:30. Nitawahukumu e nyumba ya Israeli, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, kutubu, kugeuka, geukeni kutoka kwa makosa yenu yote mlioyatenda, ndipo dhambi itakuwa anguko lenu. Abortion, daktari ambaye anafanya abortion, mimba ya moyo, moyo, mimba iliyopokewa kwa usherati, mimba ya moyo, usherati wa moyo ni Ezekieli 18:30. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa hilo kosa waendelea nalo, ni kugeuka kutoka kwa hiyo sababu ambayo imeka hiyo mimba kwa moyo wako. Mazungumzo machafu, ondoka, linda moyo wako. Uhusiano wa karibu waachana nao, hiyo ndio inasababisha hizo mimba. Kuangalia wanawake na kutamani, utatamani kwa sababu kama wewe umetoka na Adam utatamani. Ndio Mungu anakupatia toba. Mlilie Mungu, mlilie Mungu kweli, akuondolee hiyo hali. Endelea kusikiza injili ya Yesu Kristo, yamkini Mungu atakuokoa. Mungu atakuondolea hiyo kiu. Ni Kristo tu akiingia ndani ya moyo wako tu ndio anaweza kukuweka huru dhidi ya dhambi hizo. Bwana Yesu asifiwe. So tumeona mimba ya usherati inaanza kwa moyo, na Mungu hataki hiyo mimba izaliwe. Mungu hataki hilo tendo liende likakamilishwe. Mungu anataka ugeuke, isifike katika tendo, igeuke hapo kwa moyo na uachane nayo na usikize injili ya Yesu Kristo. Kuna video nyingi ambazo Africa Repent kwa uwezo wa Mungu imekuwa ikitoa, waweza kusikiza kuhusiana na venye mwanadamu anapata wokovu ndani ya Kristo Yesu na anawekwa huru dhidi ya dhambi hizo. Bwana Yesu asifiwe. Basi unapokutana na mtu huwa tayari uko na mimba ya usherati ndani ya moyo, na sasa mukilala katika kile kitendo huwa mimba hiyo inazaliwa. Mungu anaita huo usherati wa moyo, alafu kile kitendo ni mimba ya usherati imezaliwa. So kuna watu wako ndani ya makanisa ya kuhuzunisha sana, lakini wamebeba mimba ya uzinzi, mimba ya usherati, mimba za zinaa zimebebwa makanisani, kwa sababu watu wanatamani, wadada wanavaa vibaya, wanaume wanawatamani, wanaweka kwa moyo, Wanakuwa na hiyo mimba, wanaongea kwa simu masaa marefu usiku, wanakuwa na hiyo mimba, alafu anangoja sasa hiyo mimba izaliwe. Sasa kuna watu wanaumia kwa moyo, ni hiyo mimba ya usherati na kuumiza, ni hiyo mimba ya usherati. Na ukiona mimba ya usherati, ukimwangalia mwanamke yule ambao wamtamani, yani wahisi mungekuwa peke yenu kama Adam na Eve, yani wahisi kila mmoja aondoke ulimwenguni, yani ubaki tu na yeye, utimize ile ambacho unataka. Mimba ya usherati huwa inasumbua, inakusongeza kwa masturbation na punyeto. Hizo ndio sababu inakusongeza sasa, hata inakusongeza hata utumie mipira ya condom, kwa sababu umebeba mimba ya usherati na utaki kumpatia mimba, unachukua mpira wa condom. So inakusongeza katika uuaji. Umepiga usherati katika moyo, umeenda kuufanya kwa tendo, hiyo mimba ya usherati imezaliwa, alafu tayari umetumia mpira wa condom. Tuliangalia katika Mwanzo 38 mstari wa 9 na 10, mahali hizo mbegu za kiume Onani alikuwa anamwaga chini, wote mwaga kwa mipira, itakuwa umeua. So umebeba mimba ya usherati, uko kwa usherati, Mungu amekuandikia hiyo dhambi ama kosa, alafu umetenda kitendo cha usherati, mimba ya usherati imezaliwa, alafu umetumia mpira, umeua watoto kama Onani. Tulisoma katika Mwanzo 38 mstari wa 9 na 10. Onani alikuwa anamwaga mbegu zake za kiume chini. Hii ni masturbation. Hii ni kutumia mipira ya condom, unamwaga kwa mpira, unaua. Mungu alimuua. So unaona jinsi sauti nyembamba tu, sauti nyororo tu utakapoipokea katika moyo kwa simu itakuingiza katika dhambi, itakuingiza katika dhambi. Tukiangalia Methali 5, kitabu ni Methali 5, tukiangalia mstari wa 3, kwa maana midomo ya mwanamke kahaba udondoza asali. Kwa maana midomo, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ni Sulemani ama Solomoni. Solomon anaandika hivi. Solomon yule ambaye alikuwa na wanawake wengi. So Solomon ana experience. Wacha Roho wa Mungu kupitia Solomoni akufundishe na anifundishe. 5 mstari wa 3, Methali 5 mstari wa 3, kwa maana midomo ya mwanamke kahaba hudondoza asali, na maneno ya kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Kwa maana midomo ya mwanamke kahaba, unapokuwa kwa mawasiliano na mwanamke ambaye hujaoana naye, unapokuwa kwa mawasiliano, yale maneno yanayodondoka kwa mdomo wake ni kama asali. Solomon anafananisha na kahaba, maneno yake huwa ni kama asali. Na wengi huwa wana mapepo. Pepo la usherati liko ndani yake. So akiongea na wewe, nikimaanisha pepo la usherati inamaanisha roho. Roho ya usherati iko ndani yake, roho, ana roho ndani yake ya usherati. So akiongea na wewe, ile roho ya usherati inakuteka, inakuteka haraka sana. Kwa maana midomo ya mwanamke kahaba hudondoza asali. Wasikia maneno kwa simu kama asali, ukiongea naye sasa macho kwa macho, wasikia yale maneno yake yanaathiri moyo wako kama asali, na maneno ya kinywa chake ni laini, maneno laini laini kuliko mafuta, maneno yake. Naona venye unapaswa uepuke, unapaswa uepuke zinaa, zinaa ya kusikia, zinaa ya kusikia na ya kuona. Daudi alianguka kwa zinaa. Daudi kabla atende usherati na Bathsheba mke wa Uria, Daudi alipomuona, Daudi alimuona, Daudi alichokiona kikaingia kwa moyo wake. Daudi akafanya usherati kwa moyo. Daudi akawa amebeba mimba ya usherati, mimba ya usherati kwa moyo wake. Daudi akawa ameibeba kwa moyo. Ndio maana alipokuwa anaelezwa huyu ni ameolewa, huyu alikuwa anaelezwa na maskari, Huyu ni mke wa Uria, yule askari wako. Hakusikia. Hakusikia huyu ni mke wa Uria, askari wako amemuoa huyu mwanamke. Daudi alikuwa na mimba ya usherati ameibeba kwa sababu amemuona. Akawa na hii mimba. Hakusikia sauti za wale ambao walikuwa wanamuonya. Ile mimba ilikuwa inamsumbua mpaka alipokutana naye kimwili sasa, ile mimba ikazaliwa na madhara, huyo mtoto alikufa ambaye alizaa naye. Na madhara, Absalom ambaye ni mtoto wa Daudi alilala na masuria wake, alilala na wale ambao Daudi alikuwa amewaoa pia, amekuwa nao, wanaitwa masuria, alikuwa nao pale, akalala nao hadharani, na upanga pia haukutoka kwa nyumba ya Daudi. Absalom akamua Onan, akamua Amnon, samani Amnon, na pia Rehoboam akauliwa na Solomon. Basi upanga uliendelea. Waona madhara haya, madhara haya. So Mungu anakuambia kuna mwanamke ambaye ni kahaba, mwanamke ambaye hujaoana naye, maneno yake yanadondoka kama asali, maneno yake ni laini kama mafuta. Mungu anakuonya, Mungu ananionya vikali, Mungu ananionya nisijiamini katika moyo. Usijiamini katika moyo wako, itakuwa ni jambo la upumbavu kujiamini katika moyo. Wasema mimi naongea naye, mimi sijali, mimi niko na Roho Mtakatifu. Hata Roho Mtakatifu huzimwa. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 19, msimzime Roho, hata Roho Mtakatifu huzimwa. Bwana Yesu asifiwe. Weza mzima Roho Mtakatifu kwa hisia zako ama hisia zangu. Roho Mtakatifu anazimwa. Roho Mtakatifu utamzima na utaingia katika tendo la usherati. Utabeba mimba ya usherati na utaizaa hiyo mimba ya usherati, na Mungu atakutupa jehanamu, atakutupa jehanamu. Tukiangalia kitabu cha Mwanzo pia kuna mfano. Tukiangalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mstari wa Mwanzo 30, Mwanzo 39, kuna mwanamke alikuwa anamuongelesha Joseph. Huyu mwanamke alikuwa anamweka Joseph kwa mtihani. Kuna mwanamke ambaye alikuwa mke wa Potifa, alikuwa msherati. Maneno ya msherati ni kama asali kwa moyo. Maneno ya msherati ni zaidi ya ni laini kuliko mafuta. So mwanamke msherati alikuwa anazini na huyu mwanamke alikuwa anazini, alikuwa amezini tayari. Huyu mwanamke alikuwa na mimba ya usherati kwa moyo kwa ajili ya Joseph. Alikuwa anamtamani Joseph kweli. Alikuwa anataka kweli alale na Joseph. Alikuwa anamtamani, anamzungumzia Joseph kila siku alale na yeye. Alikuwa na mimba ya usherati tayari huyu mwanamke kwa moyo wake. Mungu anasema usizini. Huyu mwanamke alimwangalia Joseph, akamtamani, akasikia sauti za Joseph, akatamani sauti za Joseph. Ndani ya moyo wake kukaumbika mimba. Sawa na venye Yakobo ametuambia. Yakobo ametuambia ndugu yake Yesu Kristo, Yakobo 1:14 mpaka 15. Kuna mimba ya usherati na inabebwa kutoka, inabebwaje mimba ya usherati? Mimi na wewe tunadungwa vipi? Hii ndio mimba ya usherati kwa mazungumzo, maneno ya huyu mwanamke matamu, maneno, sauti yake, umbo lake. Mimi nadungwa mimba ya usherati, naibeba kwa moyo. Wewe unadungwa mimba ya usherati kwa moyo. Huyu mwanamke basi, mke wa Potifa, alidungwa mimba ya usherati kwa kumpenda huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Joseph. Tayari alikuwa na mimba ya usherati huyu mwanamke kwa moyo wake. Lakini Josefu alikuwa na neno la Mungu ndani ya moyo wake, hakuruhusu iwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuangalie Mwanzo 30, Mwanzo 39 mstari wa 7. Mwanzo 39 mstari ni wa 7. Mwanzo 39 mstari ni wa 7. Baada ya kitambo mke wa Potifa akamtamani Yosefu. Mungu amesema tusitamani. Tukitamani kwa moyo tumebeba mimba tayari, ni mimba imeingia.
Mimba ya mke wa Potifa aliipata hapa. Mstari wa 7, baada ya kitambo mke wa Potifa akamtamani Yosefu, akamwambia, njoo, njoo kutana nami kimwili. Akamtamani, akabeba mimba ya usherati kwa moyo wake, alafu ile mimba ikawa inamsumbua, inamsumbua, ile mimba inamsumbua. Akawa anamwambia Yosefu, njoo Yosefu, njoo kutana na mimi kimwili, njoo Yosefu, njoo Yosefu, njoo. Akawa anamwambia Yosefu hivyo. Huyu mwanamke tena amebeba mimba ya usherati katika moyo wake. Mungu amemwandikia hii dhambi. Mungu tayari ameandika hii dhambi kwa vitabu vya mke wa Potifa, usherati. Hiyo mimba ikawa inamsumbua. Mstari wa 8, lakini Yosefu akakataa. Yosefu akasema sitaki, hapana, sitaki, ni dhambi, sitaki, sitaki, Yosefu akasema sitaki, usizae hiyo mimba ya usherati kwa moyo wako na mimi. Mimi nisiwe chombo. Yosefu anamwambia mimi nisiwe chombo, nisiwe chombo cha kufungua hiyo mimba yako ya usherati kwa moyo wako, kufa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio unafaa ufanye. Mwanamke akikutamani, mwanaume akikutamani, akwambia njoo tulale, njoo, tayari amekutamani, uko na mimba ya usherati. Usiwe daktari, usiwe daktari wa kwenda kuizalisha hiyo mimba. Usiwe mkunga. Usijifanye hodari sana. Mimi wanawake wananipenda, yule mama ni mrembo na amenipenda. Amebeba mimba ya usherati ndani ya moyo wake kwa ajili yako. Usiwe mkunga, usiwe mkunga wa kwenda kuitoa ile mimba ama kwenda kuifanya ile mimba izaliwe. Nasema ni sawa, acha nitafute mpira wangu hapa. Mama uko wapi? Njoo. Wewe ndio unakuwa mkunga sasa, mkunga mpumbavu ambaye anaelekea jehanamu. Hatusemi mpumbavu kutukana. Mungu ameandika mpumbavu mara 1000 kwa neno lake. Wanawake wanawali 10, watano wenye busara, watano wapumbavu. Yule tajiri alikuwa na mali yake, akatengeza ghala. Mungu anamuita wewe tajiri mpumbavu, leo roho yako inachukuliwa, nani atashiriki hizi zote? So upumbavu ni neno ambalo Mungu analitumia kwa mtu ambaye anasikia na anajua kweli na hatilii maanani hiyo kweli na anaendelea kubaki katika ile ile hali. Nasema acha mama, niko tayari, njoo sasa. Umechukua mpira wako wa kondom, unajipata unaua na hiyo mpira wa kondom, na unajipata mkunga ambaye kazi yako ni kuzalisha mimba za usherati zilizo katika mioyo ya wanawake ama wanaume. Mungu atakuweka jehanamu haraka sana. Yosefu alikataa. Yosefu alikataa. Yosefu alisema hapana, mimi si mkunga wa kutoa mimba ama kuzalisha mimba za usherati. Yosefu alisema no way, no. Yosefu alikataa. Mstari wa 9, na hivyo ndio unafaa ufanye. Mstari wa 8, samahani, kitabu tunasoma ni Mwanzo 39 mstari ni wa 8. Lakini Yosefu akakataa, akamwambia yule mwanamke, mimi nikiwa katika uongozi, bwana wangu hahusiki na kitu chochote katika nyumba hii, kila kitu alichonacho amenikabidhi. Hapa nyumbani hakuna aliye mkuu kuliko mimi. Bwana wangu hakunizuilia kitu chochote isipokuwa wewe mke wa Potifa, kwa kuwa wewe ni mke wake. Alimwambia wewe ni mke wa Potifa, siwezi lala na wewe. Nitawezaje basi kufanya uovu? Huo ni uovu huo na kutenda dhambi. Nitawezaje kufanya huo uovu na kutenda dhambi dhidi ya Mungu? Yosefu alikuwa na hofu. Anajua yeye si mkunga hodari wa kuzalisha mimba za usherati katika mioyo ya wale ambao wanamtamani. Usiwe hivyo. Alijua akifanya hilo ovu atakuwa anatenda dhambi dhidi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa yule mwanamke, angalia sasa mimba ya usherati ndani ya moyo wa mwanamke venye inamsumbua. Ingawa na itakusumbua wewe pia, na mimi pia nikiingia katika uovu itanisumbua. Ndio maana kila wakati tunaambiwa tulinde mioyo yetu. Angalia venye huyu mwanamke alisumbuka. Ingawa yule mwanamke aliendelea kumshawishi Yosefu siku baada ya siku, yaani kila siku, Yosefu njoo tulale na wewe, Yosefu njoo tulale na wewe. Yosefu akifanya kazi, mume wake huyu Potifa, huenda Potifa yuko hapo karibu, lakini Yosefu akifanya kazi, macho yake yanatoka yanaenda kwa Yosefu, anamwangalia Yosefu akiwa tu karibu na Yosefu, neno ambalo anamwambia Yosefu, njoo tulale jamani, Yosefu njoo tulale, Yosefu njoo tulale. Dhambi kubwa hii. Hii mimba ilimsumbua huyu mwanamke, mimba ya usherati wa moyo inamsumbua Yosefu. Tarejelea tena mstari wa 10. Ingawa yule mwanamke aliendelea kumshawishi Yosefu siku baada ya siku, siku baada ya siku, Yosefu akikataa kukutana naye kimwili wala kukataa kukaribu naye. Angalia, Yosefu alikataa. Yosefu alisema haiwezekani. Na hivi ndio unapaswa useme, usiwe mkunga wa kuzalisha mimba za usherati kwa mioyo ya wale ambao wanakutamani. Alikataa. Manake ukishirikiana nao utaingia jehanamu. Alikataa kukutana naye kimwili. Licha ya kuwa alikataa tu, angalia ile kitu pia alifanya. Yosefu alikuwa na practice. Alikuwa na practice methali. Alikuwa na practice methali. Methali 4 mstari wa 23, linda moyo wako. Alikuwa analinda moyo wake kwa maneno ya huyu mwanamke asiingie ndani ya moyo wake, na urembo wa huyu mwanamke, sauti za huyu mwanamke zisiingie. Wewe wajiachilia kwa simu, wasikiza tu sauti ya huyu mwanamke. Mungu anakuambia ulinde moyo wako. Yosefu alikataa kukutana naye kimwili wala kukaa karibu naye. Alikaa mbali na yeye. Alijua nikikaa karibu naye atanishawishi nianguke. Alikataa kutenda naye hilo tendo. Mimi si mkunga, mimi si daktari wa kutibua mimba za usherati katika moyo. Alafu Yosefu akafanya nini? Akakaa mbali naye, akaweka distance, akakaa mbali. Ni sawa na mtu wa ukoma, alikaa mbali. Mtu yote ambaye yuko na dhambi hizi, kaa mbali na yeye. Alilinda moyo wake, atakuambukiza. Dhambi ni kama uovu, ni kama ugonjwa wa ukoma, unaambukizwa. Hizi sauti, alikaa mbali na hizi sauti. Mungu anataka ukae mbali na hizo sauti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka mimi pia nikae mbali na hizo sauti. Alipractice. Ingawa tutaangalia hiyo Methali 4:23, tunaambiwa tulinde mioyo yetu. Yosefu alikaa mbali na mke wa Potifa kwa sababu alijua mke wa Potifa yuko na mimba ya usherati, na wakati wote maneno yake matamu laini kuliko mafuta, matamu mepesi kama asali, yanadondoka kama asali. Alikaa mbali. Kaa mbali na simu, kaa mbali na mazungumzo ambayo yatakuongoza katika zinaa ya mazungumzo. Kaa mbali na audio adultery, kaa mbali na huyo mwanamke, kaa mbali na maneno yake. Hivyo ndo Mungu ananiambia na anakwambia. Lakini ukijifanya shujaa utaanguka katika dhambi, katika dhambi kama Daudi, utaanguka kama Samsoni. Samsoni aliweza kukumbatia maneno ya Delila. Delila alikuwa anamwambia Samsoni, niambie siri yako. Samsoni unipendi wewe. Samsoni unipendi. Katika kitabu cha Uamuzi soma 13 uendelee nayo mpaka 16. Utaona, Samsoni tafadhali niambie ukweli. Samsoni unipendi. Samsoni unipendi. Haya maneno yakawa yanatongoza moyo wa Samsoni. Samsoni niambie kweli. Samsoni anatongozwa, anatongozwa. Mwisho akamwambia, mimi kuanzia nizaliwe sijanyolewa, nguvu zangu ziko katika nywele. Akafungua uchi wa moyo wake kwa huyu mwanamke msherati, kwa huyu mwanamke mzinzi. Ilianza vipi? Maneno matamu. Maneno matamu ya Delila yalimwangusha mtu mwenye nguvu kweli. Aliweza kupiga wanaume 1000 kweli. Aliweza kurarua simba kweli, lakini hakuweza kurarua mwanamke ambaye anaitwa Delila, kiumbe dhaifu. Mungu anashuhudia mwanamke ndio chombo dhaifu, lakini hiki chombo dhaifu kilimwangusha. Kwa nini? Maneno matamu, maneno ya simu matamu yatakuangusha kwa audio adultery, yani uzinzi wa kusikia maneno matamu.
Mazungumzo matamu yatakuingiza katika uzinzi wa mazungumzo. Kuwa kiziwi, kaa mbali na hautaanguka kwa dhambi hizo. Na ukiendelea kupata toba na kusikia injili ya Yesu Kristo, Mungu atakuokoa. Haleluya. Basi tunaona mifano miwili. Josefu aliweza kukaa mbali na akaishi, lakini Samsoni aliweza kukumbatia hiyo sauti na mwisho akafungua moyo wake akamwambia siri na akanyolewa, na uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, Roho wa Mungu akamuondokea. Roho wa Mungu ambaye ni mtu akamuondokea. Kwa sababu gani? Alipokea sauti ya Delila, na Delila akaweza kumuongoza katika uovu, nywele zake zikaondolewa, ikawa kupitia ile sauti tamu nyororo ameanguka, uwepo wa Mungu ukawa umemuondokea, sababu alinyolewa, na aliponyolewa akawa agano la Mungu na yeye likafutiliwa mbali mpaka nywele ziwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kitabu cha pia Solomoni, nyimbo, tukiangalia hizi nyimbo za Solomon, Song of Songs, Song of Solomon, tukiangalia Song of Solomon ama wimbo wa Sulemani 8 mstari ni wa 3. 8 mstari ni wa 4, samani 8, acha tuanze tu mstari wa 4. Binti za Yerusalemu, ninawaagiza msichochee, msichochee wala kuamsha mapenzi hata yatakapotaka yenyewe. Naambiwa binti za Yerusalemu, ninawaagiza msichochee. Yaani usichochee. Kuchochea ni kama kuamsha. Usiamshe. Tunaambiwa tusiamshe. Unaambiwa usiamshe. Msichochee wala kuamsha mapenzi. Ya haya mazungumzo, ukiwa na mazungumzo na mwanamke ambaye hujaoana naye, waambiwa kuna kitu unachochea na haufai kuchochea. Haya mazungumzo, kama rafiki yangu alikuwa anasema, alikuwa akiongea na ule girlfriend wake wa zamani, rafiki wa kike wa zamani, alikuwa anasikia vizuri, alikuwa anachochea, anaamsha mapenzi, na mwisho wa siku akawa amepokea mimba. Mimba alikuwa ametamani kwa moyo na amehisi vizuri, amepokea mimba ya usherati. Sasa kile ambacho kitafata ni atataka kuongea naye tena, atataka tena, licha ya kuwa kama amesikia kwa uwezo wa Mungu, na naomba awe amesikia, na bado tutaendelea kumuhimiza asikie na atubu, na hata ujumbe huu atapewa azidi kusikia, na Mungu azidi kumsaidia na azidi kutusaidia pia sisi, ili hiyo mimba iondolewe, yani ihaviwe, iharibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia toba, kupitia kutambua huo ni uovu na yuko na mimba sahi na inapaswa iondolewe. Wewe pia hiyo mimba itolewe kwa jina la Yesu Kristo. Mimba ya usherati kwa moyo itolewe. Siongei kuhusiana na mimba ya tumbo, sawa? Siongei kuhusiana na mimba ya tumbo. Kutoa mimba ya tumbo hata kama imepatikana kwa njia mbaya, kuitoa hiyo mimba ni dhambi, inakupeleka jehanamu. Abortion ni dhambi. Lakini kuna mimba ya usherati kwa moyo, inapatikana kwa kusikia maneno matamu, sauti, ama pia inatokana na kuangalia na kupokea hiyo tamaa, hisia katika moyo. Hiyo ndio mimba tunaiongelea. Mimba ya moyo ya usherati iondolewe, lakini mimba ya tumbo haipaswi kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anatuambia binti za Yerusalemu, kitabu cha Wimbo 8 mstari wa 4, binti za Yerusalemu ninawaagiza msichochee wala kuamsha mapenzi hata yatakapotaka yenyewe. Hata mapenzi yakitaka, tuambua tusiyachochee. Hata mwili ukitaka, unaambua usiuchochee wala usiamshe. Usiamshe mapenzi. Watu wengi wanaangalia pornografia, unaamsha mapenzi wewe, na haujaoa, haujaolewa.
Nini tena utafanya? Utajipata uko kwa punyeto, masturbation. Utajipata watafuta mwanaume ushiriki lile tendo na utawapata. Utajipata unatafuta wanawake, utawapata. Kuna watu ni wakunga wa kushughulikia mimba za usherati ambazo ziko kwa moyo na wajui kwamba wanaelekea jehanamu. Huo ni upumbavu mkubwa sana. Mungu anataka utubu. Kama Yosefu alimwambia, sitaki, mimi si mkunga wa kutoa mimba ama wa kuzalisha mimba za wanawake ambao ni washerati katika mioyo yao, sitaki, na akakaa mbali. Hapa tuambiwa tusiamshe, tusichochee mapenzi, tusiamshe hisia za kimapenzi. Amsha hisia ukiwa na mke wako, amsha hisia ukiwa na mume wako, hapo tu. Chochote nje ya hiyo ni dhambi, chochote nje hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwezi kukaa kanisani tunasema tumeokoka na tuko na mimba za usherati katika mioyo yetu, na kuna wakunga wako mahali hapo pia wako tayari kuzalisha hiyo mimba. Hakuna wokovu hapo, hakuna roho wa Mungu hapo. Hapo ni dhambi, hapo ni usherati, hapo ni uzinzi. Ni hizo. Mungu anataka toba. Tukiangalia pia kitabu hicho hicho cha Wimbo wa Sulemani, tuangalie kitabu hicho hicho, amerejelea ujumbe sana, usiamshe, usiamshe hisia, usiamshe, usiamshe mapenzi, usiamshe hata kama yakitaka, hata yakitaka usiamshe. Mbona anarejelea? Kwa sababu anajua yeye alianguka katika njia hiyo, ndio maana anatubu. Hata akiandika kitabu ya wimbo anatubu, anageuka. Tuangalie 3, Wimbo 3, kitabu cha Wimbo 3 mstari wa 5. Binti za Yerusalemu, ninawaagiza kwa paa na kwa ayala wa mashambani, msichochee wala kuamsha mapenzi. Simu inaweza kuchochea na kuamsha mapenzi. Mazungumzo na mwanamke ambaye ulioana naye yanaleta audio adultery, yanaleta usherati wa mazungumzo. Alafu inakuwa zinaa ya mazungumzo, inaleta mimba ya usherati na uzinzi katika moyo. Msichochee wala kuamsha mapenzi hata yatakapotaka yenyewe. Yakitaka yenyewe. Kutaka yenyewe ni vipi? Mapenzi yakitaka yenyewe huwa ni njia sawasawa ya Mungu. Mungu anasema tendo la ndoa, kitanda cha ndoa kiheshimiwe. Inamaanisha mahali ambapo Mungu anaruhusu tendo la ndoa ni katika ndoa, ni katika kitanda cha ndoa. So ni ukishaoa, ukishaolewa, hapo ndio mapenzi sasa yanapaswa yaamshwe. Mapenzi yanapaswa yaamshwe. Hayaamshwi ukiwa na mume wa mtu, hayaamshwi ukiwa na mke wa mtu, hayaamshwi ukiwa unaongea kwa simu, unaangalia pornografia, unaendelea kusikiza sauti kwa huyu mwanamume mwanamke, unaenda kuangalia picha za girlfriend wako wa kitambo, unaziangalia maboyfriend wako, unaamsha mapenzi wewe. Utapata mimba ya uzinzi na usherati katika moyo wako. Hivyo ndio watu wanadungwa mimba za uzinzi, kuangalia, kusikia, kutamani kwa moyo, pa hiyo mimba imeingia. Waangalia mbinu inaanza kukusumbua, yaanza kusumbua, yaanza kusumbua, yaanza kusumbua, kama mke wa Potifa, wamwambia kila siku, wamhubiria kila siku, njoo tulale, njoo tulale, njoo tulale, njoo tulale. Huu ni upuzi, ni dhambi na ni upumbavu mkubwa sana. Mungu anataka ugeuke kutoka kwa uchafu. Imeanza na sauti, imeanza na mitazamo. Kimbia kama vile unakimbia moto, manake mwisho wake ni jehanamu milele milele. Ufunuo 21:8, Ufunuo 21:8. Angalia matokeo. Ndio maana Mungu anatuambia tukimbie, tung'oe chochote ambacho kinanifanya nibebe ino mimba ya usherati. Naambiwa ning'oe. Chochote kinakufanya ubebe mimba ya uzinzi, unaambiwa ung'oe, utupilie mbali, venye Yesu alituambia. Ni jicho, jitupilie mbali. Yaani inamaanisha ni mitazamo. Sikiza injili ya Yesu Kristo, upate toba, utupilie mbali uchafu huo. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutafanya hivyo basi ni sauti za simu, tupilia mbali, wachana na hizo conversations, long conversations, wachana nazo. Kuongea kwa muda mrefu, wachana nazo. Hata kama umeokoka, usiseme huyu dada ni dada ndani ya Kristo, naweza kuongea naye muda mrefu. Waendelea, waendelea, Roho Mtakatifu anazimwa.
Tumesoma Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 19. Daudi alikuwa na Roho Mtakatifu, lakini alipoona Roho Mtakatifu alizimwa, alafu mwili ukatawala. Wathesalonike wa kwanza, First Thessalonians 5:19. 5:19, ali musimzime roho, musimzime roho. Bwana Yesu asifiwe. So usijiamini eti mimi nimeokoka niko na Roho Mtakatifu. Roho anazimwa na unaingia katika mimba ya usherati, na hiyo mimba itakusumbua mpaka utatenda hicho kitendo kama vile Daudi alifanya. Mungu anataka tutubu, tuachane nayo. Kama hatutatubu kuna madhara. Ufunuo 21 mstari wa 8. Ufunuo 21 mstari ni wa 8. Haya ndio madhara. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi. Wazinzi hawajaoa lakini wanashiriki tendo la ndoa, na inaanza kwa moyo, uzinzi na usherati wa moyo. Washerati pia hawajawekwa kando. Wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, pamoja na waongo wote. Umeolewa? Ah, sijaolewa. Waendelea kuongea naye. Umeoa? Ah, sijaoa. Waendelea kuongea naye. Tayari umedanganya, tayari umebeba mimba ya usherati kwa sababu umepokea sauti zake, na hiyo mimba inakusumbua, wataka ulale naye. Wazinzi, wauaji, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote. Mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. So mtu ambaye yuko kwa usherati wa moyo, uzinzi wa moyo, sehemu yake ni katika ziwa liwakalo moto na kibiriti. Milele utateketea, milele utateketea. Mungu anataka ukimbie usherati, ukimbie. Kwa nini? Usipokimbia utateketea. So kukimbia usherati ni sawa na kukimbia ziwa la moto. Ndio maana Yesu alituambia ng'oa jicho lako, kata mkono wako, yani kata uhusiano wote ambao unakupatia mimba ya usherati. Mungu anatuambia linda moyo wako kwa kuweka neno lake, kwa kuweka neno lake na kutii neno lake, usizini na kujiweka mbali kama Yosefu, na si kujiweka karibu na kupokea maneno matamu kama Samsoni. Daudi aliua simba, Daudi aliua dubu, Daudi aliua Goliath, lakini hakuweza kumuua Bathsheba. Bathsheba mke wa Uria. Mtu anaua simba, mtu anaua dubu, mtu anaua Goliath. Lakini mwanamke ambaye ni chombo dhaifu, kwa kumwangalia tu alishindwa kuwa hiyo hisia. So kama kuna kitu ambacho unafaa ama nafaa niogope ndani ya moyo wangu, ni uzinzi wa moyo, usherati wa moyo, sauti nyembamba za mwanamke. Hata mwanaume vile vile, hata mwanamke vile vile, muogope mwanaume. Huyo ndio mtu wa kumwogopa kabisa. Kuogopa hisia zako kutokana na mwanamume, hizo zinaweza kuangusha, zinaweza kupeleka jehanamu haraka. Inakuwa kama kitanzi, tendo hilo linakuwa kama kitanzi la kukuweka katika ziwa la moto. Hisia zako. Ndio maana kila wakati unafaa ulinde moyo wako na neno la Mungu. Ni kama venye maaskari wanalinda pesa za benki, wanazilinda kweli na mioyo yao yote. Ukiona mtu anapita pita pale, wanamuita, wanaambia we pita kando. Wanalinda zile pesa, wako macho kabisa na zile na silaha zao ili kukabiliana na yoyote yule ambaye atataka hizo pesa. Ndivyo hivyo, linda moyo wako 24/7. Linda moyo wako kila wakati, kila saa, kila dakika, linda moyo wako. Daudi hakulinda na matokeo hayo. Mimi si jasiri sana zaidi ya Daudi. Wewe si jasiri sana zaidi ya Daudi. Haujaua simba, haujaua dubu, haujamuua Goliathi. Kupitia Kristo, kama umeokolewa basi umemuua Goliathi ambaye ni dhambi. Lakini bado wewe si jasiri zaidi ya Daudi. Licha kuwa ndani ya Kristo tunakamilishwa na tunapaswa tuweke distance, tulinde mioyo yetu kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu anatuhimiza tukimbie, tukimbie usherati, tukimbie sauti zote ambazo zinatutongoza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari ni wa 18.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 18, madhara yake kama tutakimbia usherati tutaingia katika ziwa la moto. So kukimbia, mimi na wewe hatuna budi kukimbia. Wakorintho wa kwanza 10, Wakorintho wa kwanza 6:18. Ikimbieni zinaa. Ikimbieni zinaa. Wote ambao kwa zinaa wanaingia kwa ziwa la moto. Mtu yote akifanya dhambi ya mimba ya usherati katika moyo wake anaingia jehanamu. Mungu anasema ikimbieni zinaa. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 18, ikimbieni zinaa. Dhambi zingine zote atendazo mtu ziko nje ya mwili wake, lakini yeye azinie hutenda dhambi ndani ya mwili wake mwenyewe. Ukizini watenda dhambi ndani ya mwili wako. Dhambi inaanza kwa moyo ya usherati, na zingine zinaanza kwa moyo za uzinzi, alafu inaletwa nje. So tunaambiwa ikimbieni zinaa. Kukimbia zinaa ni kulinda moyo wako na neno la Mungu. Kukimbia zinaa ni kukimbia sauti, mazungumzo marefu kama huyu rafiki yangu, marefu ya simu na mtu ambaye hujaoana naye, ni kukimbia zinaa. Maanake kwa hiyo ndio utapata mimba, utadungwa mimba ya usherati kwa moyo na itazaa tendo la usherati kwa mwili. Ndio maana tunaambiwa ikimbieni. Ukiona Mungu ameandika dhambi akakwambia ikimbie, inamaanisha hiyo dhambi ni hatari sana. So akiandika ikimbie zinaa, inamaanisha dhambi ya zinaa ni hatari sana, maanake inapeleka mwili wako na moyo wako na nafsi yako kwa ziwa la moto. Ndio maana anakwambia ikimbie zinaa. Na huwezi kimbia zinaa kama umekufa kwa zinaa. Utaikimbia zinaa sahihi wakati unasikia neno la Mungu likupatie toba, likugeuze. Nenda kwa magoti, kiri, mwambie Mungu kweli umekosa, umeenda kwa zinaa, umevunja ndoa. Mwambie Mungu kweli umekuwa kwa usherati. Mwambie Mungu akusamea, kuondolee katika jina la Yesu Kristo. Mungu atakupatia huzuni ya kiungu, utaanza kuhuzunika. Utaanza kuhuzunika na ukiendelea kusikia injili ya Yesu Kristo, Mungu ataendelea kukupatia toba, atakupatia huzuni ya kiungu, toba na hata wokovu, na utaokolewa kupitia imani ya Kristo Yesu. Na Mungu atakupatia Roho Mtakatifu na utaendelea kuishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ya, unafaa uikimbie zinaa. Mstari wa 13, Mungu anatuambia tuikimbie zinaa. Mstari wa 18, Wakorintho wa kwanza 6:18, ikimbieni zinaa. Kimbieni mazungumzo marefu na wanawake ambao si wake zenu. Kimbieni zinaa. Kuangalia pornografia, kimbia. Ikimbieni zinaa, kimbia masturbation, punyeto. Ikimbieni. Ikimbieni. Kuangalia wanawake na shabala kwa tamani, ikimbieni. Na tutaangalia jinsi tunavyoikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13, Wakorintho wa kwanza 6:13, chakula ni cha tumbo na tumbo ni cha chakula, lakini Mungu ataviangamiza vyote viwili. Mwili haukuumbwa, tuwe makini hapa tafadhali. Mwili haukuumbwa kwa ajili ya zinaa. Mungu akiumba mwili wako hakuumba ili uzini. So usijione mkunga wa kuzalisha mimba za usherati ziko kwa mioyo ya wanaume na wanawake. Huo mwili Mungu amekupatia, hiyo sehemu ya mwili Mungu amekupatia. Anakwambia hakukupatia, haikuumbwa. Macho yako hayakuumbwa ili uzini. Sehemu zako ambazo Mungu amekupatia, amenipatia za uzazi, hakuziumba ili ziwe vyombo vya kuzini, lakini Mungu ataviangamiza vyote viwili. Mwili haukuumbwa kwa ajili ya zinaa. Sikupewa mdomo ili nizini, haukupewa macho ili uzini, haukupewa mikono ili uzini, haukupewa sehemu za uzazi ili uzini. Mungu anasema aliumba sehemu zako za uzazi na zangu, si kwa sababu ya zinaa. So unapozitumia kwa zinaa, unamdhihaki Mungu, unadhihaki yule ambaye aliumba hizo sehemu. Ni sawa na unamwambia Mungu, sehemu zako uliniumbia hizi sehemu. Kwa sababu umeniumbia hizi sehemu, mimi ndo najua nafaa nizifanye nini hizi sehemu. Watu wengi wanasema ni maisha yangu, ni mwili wangu. Si mwili wako, huo mwili ni wa Mungu. Mimi sina mwili, we hauna mwili, na huo mwili haukuumbwa ili uzini. Mwili haukuumbwa kwa ajili ya zinaa, bali kwa ajili ya Bwana, na Bwana kwa ajili ya Mwili. Huo mwili umeumbwa kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo. Au hamjui kwamba mili yenu ni hekalu la Mungu? Mungu ametengeza huo mwili ili aingiapo ndani. Mungu akitengeza mwili wa mwanadamu, ametengeza hekalu mahali yeye anataka aishi na atawale. So unaposema huu mwili ni wangu na naupatia zinaa, Mungu anakuambia kuna sehemu moja tu imebaki ya kukuweka katika ziwa la moto. So Mungu anataka toba, wapendwa, toba. Wakimbiaje zinaa? Je, tunaikimbia vipi zinaa? Umekuwa katika zinaa kwa muda mrefu, hivi ndio unavyoikimbia? Marko 1 mstari wa 15. Hii ndio kukimbia zinaa. Marko 1 mstari wa 15, maneno ambayo yanatoka kwa kinywa cha Yesu Kristo. Akasema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, tubuni. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi na makosa yako yote na kuachana nayo. Mungu anataka uende kwa magoti sahihi. Mungu anataka ulale flat sahihi, umlilie kweli kutoka mbinguni, umwambie akusamehe uovu wako, umwambie akusamehe dhambi zako, umlilie kweli katika moyo, na uachane na huo uchafu, na uachane naye, mwambie uachane nao, mwambie akupatie nguvu ya kutoka kwa dhambi, mwambie akupatie nguvu ya kuacha huo uovu. Mungu anasema ukiomba atakupatia, atakujibu. Ukibisha utafunguliwa, ukitafuta utapata. Mungu anasema ukitafuta uso wake utaupata, na ni kupitia Injili ya Yesu Kristo. Mungu anakuzungumzia sasa, yuko tayari kukupatia nguvu ya kutoka kwa dhambi. Yuko tayari kukupatia neno la kukutoa kwa dhambi. Yuko tayari kukupatia huzuni ya kiungu itakayofanya toba na itakayofanya wokovu ndani ya moyo wako kupitia tu Injili ya Yesu Kristo, kwa neema, kupitia imani. Mungu yuko tayari kufanya hiyo kazi. Ndio maana nakuamuru hapa, tubuni, geukeni kutoka kwa dhambi zenu, geukeni kutoka kwa makosa yenu, yakirini mbele za Bwana na kuiamini habari njema. Tubuni, geukeni kutoka kwa dhambi na makosa kwa kukiri kwa Mungu na kuachana nayo kupitia kusikia Injili ya Kristo Yesu na kuiamini Injili. Injili ni Kristo alikufa ili dhambi zako zote zilipwe. Injili ni Kristo alimwaga damu ili dhambi zako zote zioshwe. Injili ni kwamba asili yako ilisulubiwa pamoja na Kristo na dhambi zako na uovu wako ili ziondolewe. Na Yesu akazikwa siku ya tatu. Wewe ukazikwa samani. Yesu akazikwa, wewe ukazikwa na Yesu. Asili yako ikazikwa pamoja na Yesu. Dhambi za unazotubu zikazikwa pamoja na Yesu Kristo. Siku ya tatu Yesu akafufuliwa. Wewe uliyekufa na ukazikwa, na asili yako na dhambi zako zimezikwa huko tena. Mungu akachukua uhai wa Kristo akaweka ndani ya moyo wako na ukaamka. Ukaamka na Yesu Kristo alipofufuliwa. Hii yote ndio wokovu. Usiishi maisha yale yaliyozikwa na yaliyouawa, bali uishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu na utiifu wa neno la Mungu na amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Ya katika video zingine kwa Africa Repent, wokovu umeelezwa. Tafadhali tafuta hizo video na utapata kwa uwazi kabisa kuhusiana na jinsi mwanadamu pia anavookolewa. Ya unaweza ziangalia, ziko katika hizo sehemu ambazo unasikiza hii, ziko katika YouTube kwa uwezo wa Mungu. Mungu akuongoze na akuhubirie na okoe nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya pia njia nyingine, hiyo ni njia moja ya kukimbia zinaa. Tumeambiwa ikimbieni zinaa. Tumeona njia moja kutoka kwa Yesu Kristo, na tutaangalia njia nyingine pia kutoka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kukimbia zinaa ni kwa sababu kila mwanadamu akizaliwa anazaliwa bila break. Mwanadamu akizaliwa atazini tu. Mwanadamu akizaliwa atafanya usherati tu, na atataka tu, na atabeba mimba nyingi sana za usherati, na atatafuta wakunga wengi sana wa kutibua hiyo mimba za usherati, na atakuwa pia mkunga wa kutibua mimba za usherati katika moyo. Hiyo ndio asili ya mwanadamu, anazaliwa bila break, atazini. Lakini Kristo akiumbwa ndani ya moyo wake, Yesu ndo anakuwa break ya kumzuia asizini, na ni kupitia Injili ya Yesu Kristo, kupitia huzuni ya kiungu, toba na wokovu, nafsi hii inaikuwa huru dhidi ya dhambi hizo. Kristo akiumbwa ndani inakuwa mwisho wa uzinzi, mwisho wa usherati. Maanake Yesu si msherati, akiwekwa ndani anakuwa break ya kukuzuia kwenda kwa usherati na uzinzi.
Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndio njia ambayo tumeiona ya kukimbia uzinzi, usherati. Pia tukiangalia njia nyingine katika kitabu hicho hicho Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 1, samahani, Wakorintho wa kwanza 7, Wakorintho wa kwanza 7 mstari ni wa 2. Tumesoma kwanza Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 18, tukiambiwa ikimbieni zinaa. Tukaona tunaikimbia vipi zinaa? Kwa kutubu na kuamini Injili ya Kristo Yesu. Njia nyingine pia kuikimbia zinaa baada ya kutubu na kuikimbia, baada ya kutubu na kusikia Injili na kuiamini. Mungu akiweka wokovu ndani ya moyo wako, ukishaokoka waambiwa nini? Uoe, uowe, uolewe. So baada ya kuikimbia zinaa kupitia Injili ya Kristo Yesu, mstari wa 2 Wakorintho wa kwanza 7, chini yake mstari wa 2, lakini ili kuepuka zinaa, ili kuepuka zinaa, ikimbieni zinaa. Wakorintho wa kwanza 6:18, hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 2, lakini ili kuepuka zinaa, ili kuepuka zinaa. Zinaa inaepukwa vipi? Kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe. Kila mwanaume awe na mwanamke, samani. Lakini ili kuepuka zinaa, tunaepukaje zinaa? Kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Mume awe na mke. Haijasema awe na wake. Haijasema mume awe na wake. Imesema mume awe na mke wake mwenyewe. Period. Chochote juu ya hiyo ni uchafu, ni uzinzi, Yesu alisema. Na hapa pia Mtume Paulo kwa uwezo wa Roho wa Kristo anasema hivyo. Kukimbia zinaa, kuepuka zinaa ni kupitia ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa. Mungu anasema ukishaikimbia zinaa kwa kusikia Injili ya Yesu Kristo na kuiamini, Mungu anakuambia kuiepuka sasa ni ndoa. Kuikimbia ni kupitia Injili ya Yesu Kristo. Kutubu na kuamini Injili na kupata na kupewa wokovu na Mungu kwa neema kupitia imani. Kuiepuka ni kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa. Watu wengi wanadharau ndoa na ndoa wanaishi maisha machafu sana. Ndoa ni suluhisho moja, ni changio moja ya kuepuka zinaa. Bwana Yesu asifiwe. So tukimalizia tuangalie kitabu cha Methali. Huu ni moyo ambao Mungu amekuwa akishiriki tulipokuwa tukiendelea. Kwa kila wakati tunaambiwa linda moyo, linda moyo wako, linda moyo wako. Walinda moyo wako kwa kusikia haya maneno yote ambayo umesikia kutoka kwa Biblia na kwa kuyaweka kwa moyo wako na kutii. Tii neno la Mungu. Amini Injili ya Kristo, tubu, amini Injili ya Kristo Yesu. Mungu akuokoe. Alafu epuka zinaa kwa kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni Methali 4:23. Methali 4:23. Zaidi ya yote linda moyo wako. Zaidi ya yote linda moyo wako kuliko yote unayolinda, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Zaidi ya yote linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Watu wengi wanalinda tu vitu vya nje, pesa. Gari langu nalilinda, na eka askari anilindie mali zangu. Walinda vizuri mali zako. Mungu anasema kama unaweza eka askari alinde moyo wako, alinde vitu vyako vya mwili. Kama unaweza eka askari na bunduki alinde vitu vyako vya mwili, Mungu anakuambia basi Moyo wako ulinde na silaha, silaha za kiroho. Linda moyo wako zaidi na neno lake, neno lake na amri zake. Usizini, usizini. Amini injili ya Kristo, pata toba, amini injili ya Kristo, oa, uepuke zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema zaidi ya yote, linda moyo wako, linda. Kama utalinda moyo wako, utaacha sauti za wanawake ziingie, za wanaume ziingie, ubebe ino mimba ya usherati ikusumbue mpaka utafute mkunga, alafu hiyo mimba ya usherati izaliwe. Mungu anasema kama utalinda moyo wako, hiyo itafanyika na atakuweka jehanamu haraka upesi. Neno la Mungu alicompromise. Mungu apewe sifa. Nakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Juu yako hakuna mwingine isipokuwa wewe Baba. Asante kwa ujumbe huu Mungu. Ni mengi ambayo hata sikuyatarajia kuyasema wala hayakuwa katika mpangilio Bwana. Lakini siku zote tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ndio mwalimu. Wewe ndio neno ni lako Bwana. Nafsi ni zako Bwana. Mungu, nenda ukawabadilishe Bwana. Tafadhali Bwana, kapatiane huzuni ya kiungu. Wacha wakahuzunikie dhambi zao. Wacha wakahuzunikie usherati. Wacha tuhuzunikie Bwana kila njia ambazo Bwana tumekukwaza, uzinzi, hata masturbation, kutumia mipira ya kondom katika kanisa Bwana. Wacha tuone tumechafua hekalu lako. Wacha tuone tumechafua mwili wako Bwana. Mahali umemtengeza mwanadamu ili uweke roho yako. Wacha tuone mwanadamu amezuia Mungu asiingie. Wacha tuone wale ambao pia wameokoka lakini wanaishi katika njia ambazo hazikupendezi Bwana. Si muda mrefu Bwana watakataliwa mbali, watupwe katika ziwa la moto, kama vile ulivyosema katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 2 mstari wa 6. Wewe ni mzabibu, Yesu, na baba yako ni mkulima. Yesu ukasema sisi ni matawi, watakatifu ni matawi waliounganishwa kwa neema kupitia imani kwa Yesu Kristo ambaye ni mzabibu. Lakini ukatuonya, ukatuambia tawi lisilozaa. Huu ni Mkristo asiyezaa. Huu ni Mkristo anayetembea katika zinaa Bwana. Ni Mkristo anayepokea mimba za usherati katika moyo wake Bwana. Kasema huyu atakatwa, tawi lisilozaa, Baba ambaye ni Mungu analikata na kulitupa motoni. Mungu katuonyesha tukitembea katika zinaa basi tutakatwa na kutupwa motoni. Bwana, hurumia Bwana nafsi za wanadamu Bwana. Hurumia Afrika, ye mtakatifu wa Israeli. Zinaa ndio imekuwa ugonjwa mkubwa sana ambao shetani amekuwa akiutumia akiingiza watu jehanamu Bwana. Audio adultery, visual adultery Bwana, zimekuwa changio kubwa hata makanisani ya kuingiza watu jehanamu. Zimeangusha watumishi, imeangusha wainjilisti, imeangusha wale wanaoitwa Bwana kwa jina lako Bwana. Ilimwangusha Daudi, ilimwangusha Samson, ilimwangusha Sulemani Bwana, ilimwangusha hata Adam kwa kusikia ushauri wa mwanamke na kuanguka Bwana. Ee Mungu wa kabila la Israeli, tusamehe, tuondolee dhambi hizi Bwana. Mungu ulisema tukijinyenyekeza, ulisema tukiomba, ulisema tukitafuta uso wako Bwana, ukasema tukigeuka kutoka kwa dhambi, yani toba, Mungu utasikia kilio chetu na utatusaidia Bwana, na utasikia kutoka mbinguni. Mkono wako si mfupi Bwana, utaunyorosha uweze kutuokoa Bwana. Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo Bwana, nenda ukaoshe dhambi, nenda ukasafishe makosa kwa injili ya Yesu Kristo ambao umekuwa ukihubiria Bwana, ukihubiria hawa kupitia vyombo hivi vidhaifu Bwana, hata kutuhubiria sisi, wacha ikawaokoe Bwana. Asante Mungu. Kuna wengi Bwana hawajui Bwana, na ndani ya mioyo yao Bwana wamebeba mimba za usherati katika mioyo yao Bwana, kama vile umesema katika Yakobo 1 mstari wa 14 na 15 kwamba baada ya kupokea hiyo tamaa mbaya kwa moyo inabeba mimba, alafu hiyo mimba inazaliwa. Mungu, kuna watu makanisani wamebeba mimba ya usherati katika mioyo yao, wametamani kwa moyo, wametamani kweli. Wengine wameenda katika masturbation, wengine wameenda katika kutumia mipira ya kondom, wengine wameenda mpaka kwa abortions za kutoa watoto katika tumbo. Mungu ni shahidi, umesikia vyema ukiwaeleza kupitia Roho wako Bwana kwamba mimba ambao wanafaa waitoe ni mimba ya usherati iliyo kwa moyo na si mimba yoyote ambayo iko kwa tumbo Bwana.
Mungu, samea mimba ambazo tumezitoa kwa tumbo zetu Bwana, uuaji Bwana, samea masturbation zote Bwana. Mungu, nenda ukaoshe uchafuo katika jina la Yesu Kristo Bwana, kapatiane huzuni Bwana, watu wasiregee tena katika dhambi hizo Bwana. Njia hiyo ya kukimbia zinaa ni kumwamini Kristo Yesu, ni kutubu dhambi na kumwamini Kristo Yesu. Mungu, nenda ukapatiane, maana wokovu unatoka kwa Bwana na utoki kwa dhehebu. Wokovu unatoka kwa Bwana, utoki kwa mwanadamu Bwana. Licha kwa unaweza tumia mwanadamu kuokoa nafsi, unaweza tumia dhehebu kuokoa nafsi Bwana, unaweza tumia vyombo hata vya habari vya YouTube, vya Facebook kuhubiria nafsi, hata vya TikTok, hata vya WhatsApp. Mungu, mkono wako si mfupi, ndio maana unafika fika kwa vyombo hivyo Bwana, ukaokoe nafsi hii Bwana, hata kama ni wawili inavyokupendeza Bwana, hata kama ni milioni 2, Mungu nenda ukatende katika jina la Yesu Kristo Bwana, kwa ajili ya utukufu wako ee Mungu wa kabila la Israeli Bwana. Tafadhali Mungu wa Abrahamu, wewe ndio unaishi Bwana, nenda ukafanye kazi hii Bwana. Sisi wanadamu hatuwezi Bwana, hurumia Afrika Bwana. Ishara na matunda, ushahidi mkubwa kwamba dhambi hii ya zinaa Bwana imebebwa katika mioyo ya wanadamu, haswa wengi ni Afrika Bwana, na hata nchi zingine Bwana, ni idadi ya ukimwi. Ukimwi, idadi ya ukimwi Bwana, ukimwi uko juu sana Bwana. Hii inaashiria dhambi hii ya zinaa inaenezwa zaidi na zaidi Bwana. Huu ni ushahidi kwamba sisi ni watu wenye zinaa. Mungu tuhurumie, ee Mtakatifu wa Israeli. Nenda ukatupatie toba Bwana, ukatupatie uchungu, ukatupatie chuki na dhambi hizi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anasema Bwana ameshindwa, amejaribu, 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 ameshindwa. Mungu naomba katika jina la Yesu Kristo kamweke huru Bwana, kamfungue Bwana kupitia neno lako Bwana, kamtakase na umwoshe, maana unasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Mungu nenda ukatende, nenda ukatimize, na ni katika jina la Yesu Kristo. Yale hatujaomba Bwana, naomba mwombezi wetu ambaye ni Yesu Kristo aliyekaa mkono wa kuume wa Bwana azidi kutuombea ye Bwana. Asante Mungu, asante Bwana. Hurumia kizazi hichi Bwana, hurumia kizazi hichi Bwana. Mungu, ni wengi wamefungwa macho na ibilisi shetani, watoto wanazaliwa Bwana na mimba ambazo Mungu zinapatikana kwa zinaa, hata wenda wazimu Bwana wanabeba mimba leo Bwana. Namaanisha kuna watu wamewaona na wakawatamani na wakangoja usiku wakazini na wenda wazimu Bwana. Tumeona hali hizi Bwana, watoto wakizaliwa na wenda wazimu, watoto wakifa mikononi mwa wenda wazimu Bwana. Mungu tunaomba hurumie taifa hili la Kenya. Mungu tunaomba hurumie Afrika e Bwana. Wewe tu ndio unaweza kulibadilisha Bwana. Tumeona wamama wakitembea mabarabarani hawana waume wao Bwana, wakiwa wamebeba watoto wakiomba Bwana. Tukiangalia wale watoto Bwana, Mungu ahurumie Bwana, tafadhali Bwana, wewe tu ndio unaweza kutusaidia Bwana. Wasaidie watoto wale Bwana, wasaidie watoto wale e Mungu wa kabila la Israeli Bwana. Nyosha mkono wako e Mungu, ulisema tukiomba tukilia utatusikia Bwana. Mungu nenda ukapatiane toba. Wakipata huzuni ya kiungu na toba, basi wakimkimbilia Yesu Kristo, basi hakutakuwa na wamama Bwana katika barabara wakiwa wamebeba watoto, watoto ambao hawajui kulia wala kushoto Bwana, watoto ambao Bwana wanapata magonjwa na kufia katika barabara Bwana. Wahurumie Mungu wa kabila la Israeli, wahurumie Bwana, tuhurumie e Mungu, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amen. Mungu akubariki.